Naitwa Gido Thomas Simfukwe pamoja na mwenzangu Shabani Marijani Sato. Sote kwa pamoja tunatoka Hyperion Legal and Consultant Advocates na tunawawakilisha wateja wetu katika kesi namba 83 23 ya mwaka 2025, ambayo kesi hii imefunguliwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam. Na tuko hapa kufuatia taarifa za upotoshaji ambazo zinaendelea kutokea kuhusiana na zuio la Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam lililotolewa tarehe 10 mwezi wa 6 2025, na kwamba kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba zuio hilo linawahusu watu fulani tu, lakini watu fulani wengine haliwahusu. Sasa tuko hapa kutoa ufafanuzi kufuatia upotoshaji huo, na sisi kama wanasheria ambao tunawakilisha wateja wetu waliofungua hii kesi kama nilivyoitaja kesi namba 83 23 ya mwaka 2025, tulimwandikia msajili wa Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam, tulimwandikia barua kuomba ufafanuzi wa kisheria kwamba je, lile zuio ambalo limetolewa tarehe 10 mwezi wa 6 2025 linamhusu nani na sasa linamkava nani na nani na nani na nani. Kwa hivyo tumepokea barua ya majibu kutoka kwa Mheshimiwa msajili wa Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam, na Mheshimiwa msajili ametujibu na ametueleza katika barua yake ya tarehe 14 Julai 2025, ambayo barua hii hata wenzetu wa upande wa pili wa kesi hii pia wamepewa nakala yake, na Mheshimiwa msajili amefafanua kwamba zuio lililotolewa tarehe 10 mwezi wa 6 2025 linawahusu watu wafuatao. Kwanza, waliozuiliwa ni bodi ya wadhamini ya chama cha Chadema. Lakini pili, mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa naye amezuiliwa kwa amri ya mahakama ya zuio ya tarehe 10 mwezi wa 6 2025. Tatu, kaimu mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa naye amri hii imemzuia. Nne, makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Bara au kaimu makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Bara. Namba 5 ni makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Zanzibar au kaimu makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Zanzibar. Namba 6 ni katibu mkuu Chadema au kaimu katibu mkuu wa Chadema. Namba 7 ni naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara au kaimu naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara. Pia amezuiliwa kwa amri ya mahakama hii ya tarehe 10 mwezi wa 6 2025. Mwingine ni naibu katibu mkuu Chadema Tanzania Zanzibar au kaimu naibu katibu mkuu Chadema Tanzania Zanzibar, naye amezuiliwa kwa amri hii ya mahakama. Mwingine namba 9 ni viongozi wote na katika ngazi zote, iwe ni viongozi walioteuliwa moja kwa moja katika nafasi zao za kiuongozi au wawe wanaokaimu katika nafasi zao za uongozi, pia wamezuiliwa kwa amri hii ya mahakama. Mwisho ni mfanyakazi au wakala au mtu yeyote yule anayefanya kazi kama hizo kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Maelekezo kutoka kwa wawakilishi wa Chadema, atakayefanya kazi zozote za kisiasa kwa kutokea taifa, kutokea mkoa, wilaya, halmashauri, tarafa na maeneo yote nchini kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bara na Zanzibar. Kwa hiyo lile zuio ambalo baadhi ya watu wanasema kwamba lilikuwa linahusu tu bodi ya wadhamini ya chama cha Chadema Pamoja na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama cha Chadema si kweli. Huu ndio ufafanuzi wa kisheria ambao Mheshimiwa Msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo ya Dar es Salaam ameandika na kutoa ufafanuzi huu kwamba hawa wote waliotajwa hapa wamezuiliwa mpaka hapo kesi ya msingi itakaposikilizwa na kutolewa maamuzi. Sasa baada ya hapo ni kwamba kama nilivyoeleza kwamba taarifa hii au barua hii pia upande wa pili wa kesi hii pia wamepewa nakala yake. Na nieleze tu kwa ufupi kwamba sasa nini kitatokea au nini madhara ya mtu atakapokwenda kinyume na amri hii ya mahakama, sababu ni ufafanuzi ambao wengine walikuwa wanapotosha kwamba sio fulani ni fulani. Sasa kitakachotokea kwa mtu yeyote atakayekiuka amri ya mahakama ya lile zuio la tarehe 10 mwezi wa 6 2025, maana atakuwa na kwenda kinyume na amri ya mahakama, na kama atakwenda kinyume anaweza pia kuwa anatenda kosa la jinai ambalo linajulikana kudharau amri ya mahakama, au kwa lugha ya kitaalamu tunaita contempt of court, na pia anaweza akachukuliwa hatua zingine za kimadai kwa mujibu wa sheria. Sababu mahakama inapoelekeza alafu wewe ukaenda kinyume na mahakama kwa kujificha kwenye mwamvuli kwamba mimi inanihusu, mimi hainihusu, huo utakuwa ni uvunjaji wa sheria. Kwa hivyo huu ndio ufafanuzi ambao Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo ya Dar es Salaam imetoa katika barua kama nilivyosema ya tarehe 14 mwezi wa 7 2025. Kwa hiyo tumeona tutoe ufafanuzi huu kwa umma kuondoa ule upotoshaji wa baadhi ya watu ambao wanaendelea kuzungumza kwamba zuio ni fulani na fulani. Kwa hiyo si kweli, nadhani wote waliotajwa hapa kuanzia namba 1 mpaka namba 10 wanahusika na zuio hilo. Kwa hiyo ni hayo tu ndugu waandishi wa habari ambao tumeona tutoe ufafanuzi kwa umma ili kuondoa ule upotoshaji ambao unaendelea kulingana na amri hizi za kimahakama zilizotolewa.
Mwezi wa 6. Maana yake mpaka hivi sasa kuna zaidi ya mwezi na matamko yamekuwa yakiendelea huko, lakini hapo katikati shauri hili limeshaenda mahakamani tayari na nyinyi mlikuwepo mahakamani. Kwa muda wote huu nyinyi kama wanasheria na mawakili, kwa nini hamkutoa tafasiri hiyo kwa watu wakawa wameielewa mapema kwamba anayekatazwa ni huyu na huyu, hali ya kuwa wenzenu walikuwa wanafanya hiyo mpaka mwende mkaombe kwa msajili wa mahakama? Hii inatupa tafsiri gani juu ya uwezo wenu wa kisheria? Not hard feeling. Swala la pili, katika mashauri hayo nimefanikiwa kuyahudhuria yote mahakamani. Mara ya mwisho nakumbuka katibu mkuu kaimu katibu mkuu John Mnyika alisimama mbele ya mahakama na kuelezea malalamiko yao juu ya kumkataa jaji. Na katika kuelezea walieleza kwamba shauri lile uamuzi wa Juni 10 unakataa katibu mkuu na bodi ya wadhamini na watu wengine kutumia mali za chama, na hayo yalieleza mahakamani, lakini mawakili wao wakaweka vifungu vya kisheria na nyinyi mkadefend kwa upande zenu. Hakuna sehemu yote katika mahakama mlisimama nyinyi kusema kwamba Mheshimiwa Jaji, hawa watu wanakosea. Imekuwaje mpaka mmechukua muda kuja kufanya hili?
Asante ndugu mwandishi wa habari. Labda nikianza na swali lako la kwamba kwa nini hatukutoa ufafanuzi mpaka tuiandikie mahakama barua. Unajua sisi kama maofisa wa mahakama, chochote unachokifanya lazima ukifanye ndani ya mipaka ya amri za kimahakama. Kwa hivyo jukumu letu sisi kama maofisa wa mahakama, baada ya kupata taarifa ya ule upotoshwaji unaoendelea mtaani na baadhi ya watu mbalimbali, tuliona tupate ufafanuzi wa kisheria kutoka kwenye chombo ambacho kimetoa hiyo amri. Na kwa hivyo mtu yoyote hata utakapokuwa unamueleza kitu ambacho kiko kwenye mipaka ile ambayo imeshatajwa. Na ndio maana tusingeweza tukusimama kwamba ni mtu fulani na fulani, japo amri ilikuwa inajieleza vizuri na imetaja. Lakini sasa kuna watu wanajaribu kama kuikwepa. Pengine imemtaja mtu fulani, pengine haijamtaja mtu fulani. Ndio maana tukaona hapana, hebu tupate ufafanuzi wa kisheria kutoka kwa Mheshimiwa Msajili ili Mheshimiwa Msajili atueleze. Na ndio maana akawa ametoa barua hii, ametaja orodha ya watu wote ambao amri hii ya tarehe 10 mwezi wa 6 2025 inawahusu. Unaweza kuendelea.
Kuongezea hapo pia ni kwamba mpaka amri imetoka na pande zote mbili tunazo, Na pande zote zina mawakili, wanasoma, wanaelewa nini amri inasema. Lakini sasa tukaona sisi kwamba kila upande ukiwa unaelezea tafsiri yake ya amri ni nini, itaendeleza huu mchakato mzima wa kuwa na upotoshaji, mchanganyiko, misunderstanding. Kwa hiyo tukaona sisi kuna umuhimu wa kuiandika barua tuliomwandikia Mheshimiwa Msajili apate ufafanuzi kwa Mheshimiwa Jaji kwa lugha ya Kiswahili na lugha rahisi ambayo mtu yeyote anaweza akasoma akaelewa, ambayo itakuwa ni Kiingereza tunasema impartial, ambayo itakuwa ya mtu ambaye hahusiki kwenye shauri, kwa sababu tukisema sisi inaonekana tunavutia kwetu, akisema wale inaonekana wanavutia wao. Kwa hiyo tukaona ni ustaarabu kupata ufafanuzi na tafsiri kwa lugha ya Kiswahili na lugha rahisi ili pande zote ziweze kuelewa na swala liwe clear. Kuhusu issue ya kuongelea mahakamani, kama umekuwa ukihudhuria, itakuwa wazi kwa kwamba swala la amri yenyewe bado halijasikilizwa. Kama una taarifa nzuri utajua kwamba kuna maombi madogo ambayo upande wa pili wamefungua wakiwa wanaomba kubadilisha, kuvari hiyo amri. Kwa hiyo hapo ndipo eneo sahihi litakuwa kufanyaje, kuongelea hiyo amri na mipaka yake na mambo kama hayo katika wigo sawa. Asante sana.
Nina swali la ziada nimelikumbuka. Kwenye maelezo yenu mmesema mtu yoyote anayefanya kazi au shughuli kwa niaba ya Chadema maana yake amezuiliwa. Kwa hiyo naamini hata maafisa habari wao pia wanafanya kazi kwa niaba ya chama. Sasa Chadema wana kesi na katika hizi kesi ambazo nyie ndo mnatoa ufafanuzi hapa, wana mtu anafanya kazi kwa niaba yao ambaye ni wakili. Sasa na hawa mawakili nao wanakuwa wamezuiliwa.
Hapana, sasa hiyo inakuwa ni nje ya tafsiri ya mahakama kuhusiana na nini ambacho kimekuwa intended kwenye ile order. Ukiisoma ile amri inaeleza kwamba shughuli gani ambazo zimezuiliwa na ni watu gani ambao wamezuiliwa kufanya shughuli gani. So tafsiri yako inakuwa ni pana kidogo kuvuka mipaka ya nini amri ya mahakama, nini ombi letu tuliloleta na nini amri ya mahakama iliyotolewa ilidhamiria na ilitoa kuhusiana na hiyo amri. Kwa hiyo tutawapatia kopi ya hii barua inaeleza Kiswahili kwa lugha ambayo inaeleweka, ambayo watu wote mtaweza kuelewa nini mipaka na watu gani ambao wamehusika kwenye hiyo amri.
Swali lingine nilonalo ni siku za karibuni ulitokea mkutano mmoja uliitwa viongozi wa Chadema, alikuwa ni makamu mwenyekiti bara John Heche. Baadaye tukaona taarifa kwamba hataweza kwenda kwenye mkutano kutokana na zuio, lakini baadaye pia tukaona kufanyiwa mahojiano na chombo kingine cha habari na viongozi wengine wameendelea kufanyiwa mahojiano na taarifa za chama zimeendelea kutolewa. Sasa tunataka tufahamu hiyo agizo ambalo mnasema au ufafanuzi ambao mmepewa na msajili unazuia hata hili la nafasi ya kuweza kufanya mahojiano au kuhojiwa na vyombo vya habari, hata tukihitaji ufafanuzi, maana yake hatutaweza kupata ufafanuzi kutoka kwao.
Kwa tafsiri yetu sisi na kutokana pia na ufafanuzi wa Mheshimiwa Msajili kupitia kwa jaji, sisi tunaona kwamba ndio kufanya press conference kwa kufanya shughuli za chama inaanguka ndani ya misingi ya hilo zuio. Kwa hiyo kimtazamo wetu sisi ni kwamba shughuli kama hizo pia zimezuiliwa na amri ya mahakama. Sasa endapo kuna mtu mwingine ambaye ana tafsiri tofauti, kuna sehemu sahihi ya kwenda kuclear hiyo issue.
Na endapo chombo cha habari kitafanya hizo interview, athari zake ni nini sasa?
Sasa hizo ni technical kisheria zaidi, lakini aliyezuiliwa sio chombo cha habari, aliyezuiliwa ni watu fulani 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 kufanya shughuli za chama. Kwa hiyo hiyo ndo inakuwa hivyo.
Kwa hiyo kama namuita kumhoji kwa masuala yake binafsi kama yeye
Yes, ilichozuiliwa ni kufanya kazi za chama. Mtu kufanya shughuli zake binafsi hamna palipozuiliwa.
nashukuru.